Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Hey, yeah. Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifo zikwe na mie. Oh baby we nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, nogeshe baby. Baby nogeshe, pakwacho kwacho kushare na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipini pande mishikaki. Siwezi, basi nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu.
Wewe unapokuwa Mwanza, labda huwa unahisi nini tofauti na mikoa mingine?
Kwanza huwaga nafikiriaga chakula sana. Chakula chao ni kizuri, hali ya hewa na vitu na watu wana vibe sana. Mwanza ni watu ambao wana support sana kazi. Kwanza ukiongelea warembo naelewa ni kitu kikubwa na urembo umetawala dunia. So nilifurahi kuwa mmoja wa kushiriki katika hili swala la warembo ya. Kwa sababu hapa nimepita kwanza, watoto wameenda hewani. Nikaanza kujiona hata mimi mwenyewe mfupi. Ni wazuri warembo. Black always is beautiful. Kiukweli lazima atoke na asitoke hapa, atatoka hapa ya.
Siku za hivi karibuni pia tumekuona kwenye mitandao ya kijamii ukiwa msibani, una majonzi. Ule msiba ilikuwaje ule?
Ni msiba wa anti yangu, na alifariki, kifo kidogo kilikuwa cha ghafla ambacho hatukutegemea.
Okay.
So, sipendi sana kuongelea kwa sababu tumeshamzika na ningependa apumzike kwa amani, lakini ni kitu ambacho kilinigusa. Lakini mtu wangu wa karibu ni anti yangu kabisa.
Okay. Okay, na labda mwisho pia ile project yako ya sabuni imefikia wapi kwa sasa?
Swali zuri, nilikuwa nalisubiria. Tuko hatua ya mwisho. Ukiangalia kama wiki zilizopita nilikuwa nimetoka kiwandani kuangalia mashine na vitu kama hivyo, nijue products jinsi zitakavyokuwa zinafungwa na vitu kama hivyo. So tuko kwenye hatua ya mwisho ili tuweze ku release product.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini hata sasa hivi tayari labda kuna contract tayari umeshaanza kuingia na watu kwa ajili ya biashara?
Of course, yeah. Napata DM nyingi za mawakala na napigiwa na watu wengi sana wa simu, hata hapa Mwanza nao wasichana ambao wanahitaji uwakala wengi sana. So nasubiria nikishajua na package ya mzigo wa kiasi gani then nianze kugawa kwa mawakala wangu.
Okay. Na vipi ile ya nguo ya ndani hujaifikiria?
Hapana, bado.
Bado. Lakini ipo kidogo, yani unaipa muda kidogo, ipo siku itakuwa.
Haitaweza kuwa.
Kwa nini?
Sina mwili wa kutangaza nguo za ndani.